The word. Praise the Lord. Ila kila aliyenena neno ovu juu ya maisha yako nimemlalia. Manake kama Mungu ametutoa katika uhuru wa Kaldayo kwa mambo mengi yaliyokuwa yamestaki kwenye maisha yetu, katuvusha mwaka mwingine mpya. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to everlasting God. Hakuna masikini tena. Kama mwaka huu mpya tunajenga foundation mpya, tunaanza na Mungu mpya, baraka mpya, viwango vingine. Praise the Lord. Kama kuna ofisi ulifunga, naifungua in the name of Jesus. Naifungua kila laana iliyotamkwa kwenye maisha yako au kwenye biashara yako, naifuta in the name of Jesus. Nafuta kila namba za simu zilizokuwa against na wewe. Maana sometimes devil is using the number to monitor you. Sometimes devil is using the number, the phone number, to monitor your life. Kukuangalia uko wapi, anakutrack. Uko wapi, unafanya nini? Anajua everything. But today I disconnected. I disconnected. Kila wrong person kwenye maisha yako, kila wrong person kwenye maisha yako, leo namfuta, namtenga na wewe. Kama Mungu alimtenga Ibrahimu na Uru wa Kaldayo na kumpeleka katika nchi nyingine mpya, even me by the power of the living God, na kutenga na kila marafiki wabaya kwenye maisha yako. Katika maisha yako hautapata connection na mtu ambaye sio wa Mungu. You will enjoy your Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Kama kuna sehemu ulikwama, ulikuwa na kiwanja, Ibilisi akafunga usijenge, mwaka huu unajenga. I see it. I see it clear. I see it clear. You will drive. You will drive. You will drive in the name of Jesus. Kama kuna mtu alifikiria wewe utaolewa, I'm telling you, this year is your year. Kama ulijipangia kuolewa mwaka 2017, mwaka huu Mungu ameushusha. Mwaka huu ni wako. Even me I receive. Even me I receive. Kuna message ya Mungu kutuvusha kuingia mwaka mpya. Praise the Lord. I see things will finish. Things are changing. Turning around. I see turning around. Never be poor again. Hatuwezi cooperate kama tuna hela. Huu mwaka ni mwaka wetu wa cash. Ni mwaka wetu wa kisu. Without money we are nothing. Mwaka wa kisu. How will enjoy Jesus? Tutashika fedha mbele za. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Receive the money in your life. Receive the money. Receive the connection of money. Receive the connection of blessing. Receive the connection of money. I see the joy taking control.
Praise the Lord. Praise the Lord. You are blessed. You are blessed. You are blessed. According to the word of God, Mungu anaambia niwaambie. Anasema na nyinyi katika Yeremia 31:17. Yeremia 31:17. Yeremia 31:17. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Ina maana Mungu anasema wakati wa mwisho wa mwaka 2015 akasema, don't blame yourself, things are going to change. Tena liko tumaini siku zako za mwisho unapoisikia wewe, Mungu anasema tena liko tumaini. Tumaini lako hili, kile kilichopotea kitarejea in the name of Jesus. Kila kilichopotea kitarejea. Mungu anasema tena liko tumaini siku zako za mwisho. He still God teaching us na kututia moyo, kuambia kwamba yale yaliyoshinda. Kuna wengine waliombea mwaka wa 2015 upite haraka kwa sababu ya magumu waliopitia, lakini mwaka mpya Mungu akasema ndio tumaini lako. Kila kilichopotea kitarejea. I'm telling you, kila fedha uliyotoa aidha kanisani, aidha kumsaidia mtu, itarejea maradufu. I'm telling the truth. That's why God says, tena liko tumaini siku zako za mwisho. Meaning ni kwamba kila ulichokitoa aidha kanisani, aidha kumsaidia mtu, aidha.
100 nitaiplus hiyo hela mara milioni 100 wina kwa business yangu zitarejea. Sometimes you can give. I say when God will bless you, you give, you give, but God sees now. Now amesema tena liko tumaini siku zako za mwisho, kile ulichokitoa kinarejea maradufu, kwa sababu yeye ni Mungu wa marejesho. Siku za mwisho ambazo wewe unakuwa umekata tamaa, Mungu anasema kwamba narejeza. I see the blessing taking control of your life. I see the blessing. Kuna wakati unatoa, ni kweli, you give and you find. Kweli natoa tu, things are not changing, things are not moving, but now God is telling you, He's talking to you. God anasema kila anaposema watoto wako watarejea, ana maana kwamba kila ulichokitoa sehemu yoyote, kila mtu uliyemsaidia, kama kuna hela uliitoa hospitalini kwa ajili ya kumuuguza mtoto au kumuuguza ndugu, amesema ile ulitoa, sasa anarejeza ile kwa nini ulitoa, sasa anaiplus mara milioni 100, anaiplus ile hela. Kwa now you will see things changing, things moving. Why? Because Mungu ameplus ile hela. Kwa unashangaa unauza kitu cha unauza mauzo 100,000, ukifungua draw unakuta 700,000. Unashangaa mbona nimeuza 100,000 kuna 700,000. Praise the Lord. Unakuwa umelipwa mishahara yako kama ni milioni 1 au milioni 2 au milioni 3, lakini siku unafungua akaunti unakuta kuna milioni 7. What is happening? Unaweza kutetemeka hivi. Mungu amesema zinarejea. Anajua ulipopatoa panarejea. Devil atake asitake, panarejea. Hawezi kutoa bure. That's why even Ibrahim alipotoa kwa Melkizedeki kwanza, Spirit of God taking control of things. Meaning Melkizedeki, Ibrahim hakuanza kutoa kwa Melkizedeki, hakuanza yeye kutoa. According to the word of God, anasema Melkizedeki alimpa chakula Ibrahim first. To receive the tithes, anasema kitu cha kwanza Melkizedeki alimpa Ibrahim chakula, alimpa mkate na divai. Wakati Ibrahim ametoka kwenye bonde la Sodoma penye vita, vita meaning your problem is battle. Sio vita kama risasi ya ngumi. Your problem ni vita. Unapita kwenye shida ni vita. You don't have money ni vita hivyo. Kwa Ibrahim alitoka kwenye bonde la Sodoma, kulikuwa hakuna chakula, hakuna chochote. Kwa Ibrahim alisema mtu ambaye you have money, yes, lakini umetupa porini. Hela yako ina kazi gani? Ina kazi hela yako? Hata kama una milioni 100 uko msituni, utanunua nini? Utalala njaa, utakufa na ile mfukoni. Yaani udai na milioni 100 iko mfukoni, unakufa, hamna chakula. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa Ibrahim alikuwa na mifugo na ng'ombe wengi, lakini alikuwa hana kisu, alikuwa na kiberiti cha moto, alikuwa hana. Kwa hiyo alisimama tu ng'ombe na njaa. Melkizedeki akarealize kwamba Ibrahim ana njaa, he need food. I want to give first. That's why God will give you first. Praise the Lord. God will give you money, I'm telling you. Mungu atakushangaza. This year, Mungu atakushangaza. Kama mwaminifu tu. Kwa sababu utatoaje fungu la kumi kama huna hela? You don't have business. Utatoaje fungu la kumi? Huna kazi, utatoaje fungu la kumi? Huwezi. Lazima Mungu atoe Inatoka wapi? Wewe ni mwizi. Fungu la kumi huwezi. Lazima Mungu kwanza atoe, akupe kazi, uingie mkataba, mshahara milioni 2, unaambia haya mzee, fungu lako la kumi hapa 200,000. Tunakwenda sawa sana. Praise the Lord. Hey, that's why we need God to give you first. You need God to bless you first. Ili mbariki. Melkizedeki alichokifanya akarealize kwamba Ibrahim ana mang'ombe mengi, mimi sina ng'ombe, lakini Ibrahim ana mang'ombe mengi, natakiwa nitoe kwanza kwa Ibrahim. Akatoa akampa chakula divai. Very cheap. Ibrahim akasema huyu mfalme huyu, he is not a human being. He is not a human being. Huyu sio mtu wa kawaida. Toka lini mfalme akamlaki mtu wa kawaida na akampa chakula? Akasema huyu ni mtu wa Mungu. Akatoa fungu la kumi. Lakini Melkizedeki alianza kutoa kwanza. Ndio prophecy. We need God to give us first. It will turn back. Praise the Lord. Huna kazi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Huna kazi, umekaa tu upo. Upo tu. Upo tu. Sio sahihi. Aanze Mungu. Wasikwambie tu kwamba toa. Wasikwambie tu toa. Wanapokuambia toa, wajue Mungu ametoa. Praise the Lord. Praise the Lord. Wasikwambie tu toa, bali je, Mungu ametoa? Hiyo ndio ofisi. Mungu ameanza kutoa kwa ajili yako wewe, ametoa. Maana hata baraka pia hauwezi kuzipata bila Mungu kuanza kutoa. Lazima Mungu afanye njia ya wewe kupata fedha ili wewe return back. You can teach people, give to the Lord, give to the Lord. Mungu amekupa. You can give people, panda mbegu, umepewa hela ya mboga kwenda kupanda mbegu. Huu ni uongo. I'm telling you. Mungu akuachia hela ya mboga ndani ya mboga ya watoto kwenda kupanda mbegu ni uongo, huwezi kubarikiwa. Hiyo ni ya mboga. Na Mungu anaheshimu nyumba. Praise the Lord. Yeah. I'm teaching you the truth. I'm teaching you the truth. Alianza kwanza Melkizedeki kwanza kutoa kwa Praise the Lord. Praise the Lord. He is the King of glory. There is no one like him. Always we praise God. He the King of glory. We thank Lord Jesus. Thank you, Jehovah Nissi. Thank you, El Shaddai. Maana yeye ni muumbaji wa milele. Anasema katika Mwanzo 14 mstari wa 17. Haya maandiko yatakusaidia kwenye maisha yako. I'm here to teach you the truth. Kwa sababu nataka unapotoa kuwe kuna connection kati ya wewe na Mungu. Praise the Lord. Huu ni mwaka mpya. Unapotoa kuwe kuna connection na wewe na Mungu. Mungu aanze kwanza kukupa kazi, aanze kwanza kuinua biashara yako na wewe ndio uanze kutoa. Tunaelewana vizuri vizuri kabisa. Tunakwenda sawa, tuibiane kabisa. Hapo Mungu atuibiane kabisa. Sasa if you have a business and you are doing a business and you find in your business umpata faida shilingi 10,000, unatoa 20,000. Huu ni uongo. I'm teaching the truth.
Umepata faida shilingi 10,000, unatoa shilingi 20,000. Huo ni uongo. Sio fungu la kumi. Huo ni uongo. Praise the Lord. Fungu la kumi la shilingi 10,000 si kama 1,000. Eh? 1,000. Inabidi utoe 1,000 ile ambayo ndio Mungu, kama Mungu ameruhusu upate faida 10,000, mnakumtolea 1,000. I teach you the truth. I teach you the truth. Lakini upata faida shilingi 10,000, unatoa 30,000, mtaji utakufa. Mtaji utakufa. Umepata faida 10,000, unatoa 30,000, mtaji wako utakufa. I'm telling you and I'm teaching the truth. Whether you want or you don't like, according to the word of God. Siwezi kwenda nje ya maandiko na sasa na maandiko. Mungu atoe halali, apokee halali. Pray the Lord. Mungu atoe halali, apokee halali. Huna gari, unatembea kwa mguu. Unamjaribu Mungu, unatoa gari unampa mtumishi wa Mungu. Unatembea kwa mguu upate hiyo gari. I'm telling you, I'm teaching you the truth. I'm teaching you the truth. Linapokufikia gari kwenye maisha yako, mimi niko hivi, Mungu ametaka wewe usitembee kwa mguu. Sasa kwa sababu huna akili, unaenda kumpa mtumishi wa Mungu gari. You give me, I will enjoy. I say yes. Unatembea kwa mguu. Tena siku nyingine kama nimeweka vioo vyangu tinted na kumwagia na maji kabisa. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna wakati ni majira. Kama na magari mawili, matatu, unasema naweza nikampa mtumishi. Lakini Mungu akupa gari, wewe mtu wangu unatembea kwa mguu. You are mad. Akili. Hamna. In the POG Family Ministry, we teach the truth of God. Ili kuwa kuna connection baina ya mtoaji na Mungu. Kwa nini Mungu akumpa mtumishi gari? Kwa nini? Akubariki kwanza, mwambie Mungu, nina kiu cha kumpa mtumishi wako gari. Lakini Mungu akuongeze magari wewe nao matatu. Katika matatu natoa moja, sema huyu nampa mtumishi sababu na mawili. Praise the Lord. Hapo nakuwa tuko sawa sawa, tuna copy hapa. Tuko sawa sawa. Lakini unatoa gari unatoka kwa Mungu. Ununui gari hilo tena. I'm telling you, utashuka. Tena siku hizi kuna maombi magari sasa hivi. Naomba Mungu. Tena kuna maombi sasa hivi. Naomba Mungu kama kaweza kutoa gari huyu mtu atoe na nyumba nao pia anipe. Siku nasema toka huko nyumba yako ya ghorofa, mtumishi, kwa kweli natoa nampa Mungu. Utalala nje. Utalala nje. Mungu afanye kazi na watu wa chini. Praise the Lord. Ana mission Mungu kubariki wewe. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm teaching you the truth. Maandiko yanasema Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma, wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme na Melkizedeki. Ndio maana tuwaelewi hapa hii kitu. Watu wanafundisha, oh, Ibrahimu alikiwa alipa Melkizedeki mifugo yake fungu la kumi, sio nini. Hawasemi Melkizedeki alifanya nini. Now I speak and I teach the truth. Ili usidanganywe tena. Mwaka mpya utembee sawa sawa na mkono wa Mungu. Mungu afanye sawa sawa, ili wewe ufanye sawa sawa. Glory to God. Maana Mungu ni mtu wa sawa sawa. Wanasema tu, remember, you know what? Even Ibrahim give to Melchizedek, akapata blessing. Hawasemi Melkizedek alifanya nini. Melkizedek asingetoa, Ibrahim asingetoa.
Angenyuti. Kwa sababu Ibrahim alikuwa na njaa na chakula. Even you need money. You need to be billionaire. Let God, akitaka Mungu ujenge kanisa lake, udemonstrate, usupport utumishi wake, mwambie Mungu nibariki kwanza. I want to see the blessing upon me. First, I want to see it. If I see it, I will do kwa watumishi wangu. Nitafanya, nitawanunulia suti, nitawavisha, nitawalisha. I'm ready, but God bless me first. Praise the Lord. I'm teaching you the truth. Ili msiumie, maana na kawaida ya kufundishana kweli. Praise the Lord. Ndio maana why I was asking God one day. Nilimuuliza Mungu kwenye maombi. Nikamwambia Mungu, why people in the Christian community they are poor? Kwa nini Wakristo ndio wanaongoza kuwa maskini? It was my question. Most of poor people ni Christian. Ah, me I don't need money. I need God. Why? Mimi ukisema hivyo na kutoa kwenye ministry, utoke if you don't need money. Utafanyaje kazi ya Mungu? Utafanyaje kazi ya Mungu? Ndio maana mwenyewe sema hivi, yeye gold na silver ni mali yako. Ukitaka nakupa. Kwa nini Mungu unataka kuwa na fedha? You have money, you, I'm telling you, utafanya kazi. Choose to have money, you will enjoy. Kwa sababu ukiwa na fedha, Yesu mwenyewe anakaa vizuri ndani yako, anakaa sawa sawa. Hata tai inakaa vizuri ukiwa na fedha. Lakini if you don't have money, you will blame. Maombi yako ni Baba, mbona umenitupa? Baba, mbona umenitupa? Huyu naye huyu. Every day Baba, mbona umenitupa? Kwa sababu gani? Mapokeo ya maandiko ni mabaya, yako ovyo. Mapokeo ya maandiko yako ovyo. Be sensitive. If you want to be blessed, be sensitive. Kuwa sensitive sana. Umepewa kama ni fungu la 10 au umepata sifa second.